Lijitu humo ndani.
Akaniambia utakaa humu ndani kwenye hiki kichumba ndipo utapokaa humu.
Hilo lijitu wakati huo limekaa, limesimama, limelala ama linafanyaje yani mpaka unaliona liko?
Hilo jitu lilikuwa limelala muda ule ndipo ambaye nilipomuona mimi. Ila niliposhtuka hivi alikuwa naye kashtuka.
Mm.
Kwa hiyo mimi sijajua kiliendelea kitu gani pale.
Mhm.
Akanifungia mwe, naomba nisamee, sitarudia, nifungulie mimi niondoke. Akanisukumiza mule mule ndani. Akanifungia.
Mhm.
Nilipiga kelele ile siku. Nilipiga kelele, niliomba msaada.
Wakati huo wamekufungia kwenye hilo chumba na huyo jitu. Lilikuwa linakufanya kitu gani hilo jitu, ama lilikuwa tu limekaa na wewe linakuangalia mnaangaliana?
Linanifuata mimi nakwepa. Yaani lile jitu lile jinsi lilivyo linakuwa linanifuata mimi. Mimi nakwepa, yaani tukawa vile nakimbizana mule ndani mule.
Mm.
Huko naomba msaada. Yaani hamna hata kitu labda niseme labda kuna mti nijitetee, hamna hata kitu cha kujitetea mule ndani.
Mm.
Napiga kelele naomba msaada, hamna msaada wowote. Yaani mwisho wa siku likaja kama linataka kunikaribia kunishika hivi, hapo hapo. Sijaelewa chochote kilichotokea, nikajikuta tu nimeanguka chini. Sijaelewa chochote kilichotokea, kama sijui alinifanyaje lile jitu, sijajua alichonifanya, maana nilipoteza fahamu. Afu niliishiwa nguvu zote, nilichoka. Nimekuja kupata fahamu nipo kwa mtaalamu,
Mganga wa kienyeji.
kwa mganga wa kienyeji. Nilikuja kupata fahamu mimi. Nilipofika kule kwa yule mganga kule napata fahamu, ndo namkuta huyo mume wangu na huyo mganga.
Mhm.
Nilipofika pale ndio mganga tukasalimiana, akaniambia ahe, kwa sababu gani uliingia kile chumba na uliambiwa usiingie? Mimi nikamwambia nisameheni, kwanza nikaanza kuomba msamaha, mimi nisameheni, sirudii tena.
Mm.
Yaani imetokea tu kama bahati mbaya. Yule mganga akaniambia sawa, ndio swali kwamba usifungue, kwa nini uliingia?
Mm.
Akawa mkali yani. Kwa nini unajua ushavunja masharti? Huyu mume wako hapa usione hizo mali anazo, atakuja kufilisika.
Mm.
Kwa hiyo hapa cha kukusaidia wewe, nataka tukusamee. Cha kukusaidia wewe hapo na huyo mume wako ili muwe na maisha mazuri. Chague haya mawili. Kaambia haya, nipo tayari mimi kwa lolote. Akamwambia chagua moja, ufe au maana hii siri hutakiwi kutoa kwa mtu yoyote, au uishi na mume wako usitoe siri kwa mtu yoyote, na uwe na hilo jitu uliloliona humo ndani ambaye mwenyewe anasema ni upo kama msukule. Huo msukule huo unakuingilia, huo unalala naye.
Mhm. Yaani aidha ukubali hivyo ama ufe.
Au nife. Sasa nikasema kufa kusema ukweli kwangu ilikuwa ngumu. Nikamwambia mimi nipo tayari kulala na hilo jitu, mimi nipo tayari. Kweli ipo serious, upo tayari? Nikamwambia yeye ndio. Haya.
Kwa jinsi ulivyokuwa umeliona na umeniambia linaoza, limeoza, sijui linatoa wadudu. Ili kufanya hivyo haraka haraka ukubali kuingiliana nao, kulala, kuingiliana nalo, yani kulala nalo. Ama adhabu ya kifo uliona ni kubwa zaidi tofauti na hiyo kuingiliana nalo.
Maana aliniambia hivi kufa kwenyewe.
Mm.
Kwa sababu watu ni maana anapo wenyewe kufa anaambia unakaa mule mule ndani kwenye ile jitu.
Mm.
Tunakufungia mule mule ndani. Unakufa kidogo kidogo kama unavyomuona yule mtu anavyokuwa. Kwa hiyo nimeona kama nitakuwa ni mateso, bora tu nikubali. Niishi tu kwa amani japo ndio nitakuwa naingiliana naye. Na hapo nilikubali hivyo kutokana ile waniache huru, kwa sababu nitaporudi kule ninapiga mahesabu naweza hata nikatoroka kwa haraka haraka, labda nikakubali vile.
Ah, yani utoke mikononi mwao pale wakubali, alafu kule wataki mwenyewe utoroke.
Ndio maana nikakubali vile.
Mm.
Sawa, akaniambia kama upo tayari haya. Ila hapa sisi tutakuwa tukuchanje dawa. Kwanza nilifika hapa akaniambia kwanza kaoge hii dawa. Akanipeleka nikamwambia usioge chooni, ogea nje. Nikaoga nje ile dawa. Nilivyomaliza pale wakaniambia vua nguo, nikavua. Wakanivesha kanike, wanasema kanike ni nguo nyeusi. Wakanivesha nguo nyeusi na nyeupe. Wakaanza kunichanja mwilini. Wakanichanja chanja. Walivyomaliza wakanipa dawa, kuna dawa nyingine ya kuoga siku 7, nyingine ya kujifusha siku 7.
Nyingine papa pale baada ya kuogeshwa na kufukizwa pale, yaani zile dawa nilikuwa natumia papo kwa mganga.
Mm. Mm.
Kwa mganga pale niliambiwa tukae pale kama wiki hivi.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo ile usiku, nakumbuka siku ilikuwa usiku kama saa 2 hivi, wakaanza tena dawa, wakachemsha dawa jikoni.
Mm.
Wakaanza kuniambia sasa hapa nataka kwanza dawa ni ya moto inachemka kabisa.
Mm.
Wakaniambia hii dawa hii nataka kwanza tukukande kwa sababu umekutana na kile kitu hujakizoea. Kwa hiyo umepata kama mshtuko. Umekuwa na uoga au na hofu, nataka tukukande. Haya.
Mm.
Wakanikoa na dawa zao wananiogesha wananikanda, yani maji yanaunguza. Napiga kelele.
Unakandwa kama mtu ambaye ana maumivu labda ya mwili na nini. Si ndio kukanda huko nakumaanisha wewe? Kama massage fulani.
Hiyo maji yanakuwa ni makali.
Mhm.
Wanakukanda. Toka hapo tayari wakanivesha nguo nyeupe. Nguo nyeupe wamenivesha chini, nyingine nikajifunika.
Mm.
Wakaniambia hapa unatakiwa tukupeleke kwenye manjia panda na kwenye vichuguu. Maana kwa huyo mganga tulienda huko Chalinze huko.
Mm.
Umeona? Kwa tunaenda huko kwenye vichuguu huko wanafanyia madawa, nakwambia unakuwa uchi kama ulivyozaliwa.
Na upo wewe na mganga.
Nipo mimi na mganga.
Wakati huo mume wako amerudi nyumbani au ameachwa kule kwa mganga nyumbani?
Mume wangu yeye akiwa bado yupo hapo kwa mganga.
Ah, yani hapo anakusubiri wewe, dawa unafanyiwa wewe sasa.
Nafanywa mimi. Nilikuwa nipo uchi ananifanyia hapo kwenye kichuguu. Dawa eti yeye ndo ananiogesha.
Huyo mganga.
Ananiogesha yeye dawa. Kutoka hapo kwenye kichuguu akaja njia panda, yeye ndo ananiogesha yeye dawa. Tukaenda hapo kwenye mfereji. Huo mfereji wa maji hapo mganga naye akabidi aingiwe na matamanio na mimi hapa. Baada ya kuniogesha, kumaliza kuniogesha, akaniingilia. Akaniingilia kimwili. Sasa nikawa sina jinsi nitafanyaje.
Na utaratibu wa mganga naye alikopo ana tabia kama za yule mume wako ama yeye alikopo tu ameingia tu kawaida?
Na yeye alikuwa na tabia kama za mume wangu.
Kweli?
Walikuwa na tabia hiyo hiyo yani. Sasa nitafanyaje?
Mm.
Sina jinsi, la tu nikubali.
Mm.
Nikakubali, nikaingia, akaniingilia. Nilipomaliza mwenyewe, ananiambia usije ukamwambia mume kama mimi nilifanya hili tukio.
Mm.
Usije ukasema. Sawa, nikarudi.
Sasa na umeelezea jinsi ya kuogesha hapo. Umesema kuna dawa na kuogesha yeye mwenyewe mganga mkiwa uko mtupu. Lakini mganga amevaa.
Mganga akiwa amevaa.
Ila wewe ndio unatakiwa uwe mtupu.
Ila yeye kavaa tu nguo nyeusi chini, juu ipo wazi.
Utaratibu. Mm. Ah, sasa utaratibu wa hiyo kuoga ni kwamba anakumwagia mwagia tu hizo dawa ama unaoga kama unavyosafishwa kama unavyotaka kuoga wewe mwenyewe.
Dawa
Sasa unaoga maanake unajisafisha kila kona ya mwili.
yani anaoga tu ananimwagia tu anakuwa anakupapasa papasa.
Ah,
Anakupapasa papasa, yani anakuogesha yani anaoga tu, yaani zile dawa anakuwa anakusugua sugua nazo.
okay.
Anakwambia hii nafanya hivi na kutoa hofu.
Mm,
Hata siku naingiana na kile kiumbe sio naogopa.
mm,
Ananiambia hivyo.
mhm,
Sasa baada ya hapo tukabidi tuende makaburini.
mm,
Mimi hapo tusharudi kwa mganga hapo usiku. Ilikuwa tukarudi pale tukala kama saa 6. Ikabidi tuende mimi, mume wangu na huyo mganga.
mm.
Mimi walinibeba kwenye kitanda cha kamba.
Tule na vya kienyeji hivi vya kamba.
Ehe, vitanda vile cha kamba kile.
Mhm.
Wamenibeba. Wakati walivyonibeba mimi hapa, kwanza walinivesha nguo kama maiti. Nguo nyeupe.
Maiti huwa anavishwa sanda, si ndivyo?
Sanda, Mimi wamenifunga miguuni. Yaani vile vile kama mwanamke labda hivi wanavyokuwa wanamvisha zile sanda, ndio mimi nilivyovishwa hivi kama maiti.
Yaani kama maiti.
Vile vile wakanivesha, wakaenda hadi makaburini.
Wakati huo upo kwenye hicho kitanda cha kamba, wao ndo wamekubebelea.
Niko hicho kitanda cha wao ndio wamenibebelea usiku saa 6. Kwenda kwenye makaburini, walipofika pale makaburini wakaweka kitanda chini. Wakawa wanaimba huko wanacheza kwa mimi wananizunguka kwenye kile kitanda.
Mhm.
Yeye mume wangu na huyo mganga. Baada hapo wakanichukua wakanilaza kwenye kaburi.
Yaani nilikuwa naogopa, nilikuwa natetemeka, yaani nilikuwa na uoga sana. Basi walivyonilaza kwenye ile kaburi, wakaanza kunivua nguo pale zile sana, wakawa wananifungua moja baada ya nyingine pale wanifungua huko, ndo dawa zao wananiambia nyingine kunywa, nyingine wananimwagia mwagia tu nakwambia. Natoka hapo usiku huo huo walikuwa na kuku, umeona, wakaniambia, wakachinja kuku, wakaniambia hii damu watakiwa unywe. Hapo tena kwenye kaburi nishaamka hapo.
Yaani kaburi ambalo halijachimbwa, ni kaburi ambalo ameshazikwa mtu ila juu yake ndio ulikuwa umelazwa wewe.
Ilikuwa juu yake.
Wakati umelazwa hapo wao wanafanya kitu gani?
Huko wanaimba huko wananimwagia mwagia yani.
Na wewe umelala tu.
Mimi maana yule kuku wananizungushia kuku, wanazunguka kwenye ile kaburi na kuku yule. Huko wakiwa huko wananifungua fungua na walikuwa na kamba zao za kufungua.
Waliokufunga wewe.
Wazonifungia yani hizo kamba anasemaga ukindu. Kama unajua huko na
Ukindu ule wa kusukia mkeka.
wa kusukia mkeka
Ukili sijui ukindu kitu kama hicho.
wamezifunga. Kwa hiyo huko wanazunguka kwenye ile kaburi huko wanazifungua. Huko wanazunguka kwenye ile kaburi huko wanazifungua. Baada ya hapo nikainuka. Wakaniambia inuka, nikainuka. Wakanichinjia yule kuku. Ya walivyochinjia yule kuku, wakaniambia hii damu unatakiwa unywe. Nikamwambia mimi siwezi. Akatokea yule mume wangu, wewe nyamaza usiongee.
Yaani damu unakunywaje lakini wameikinga kwenye sehemu unatakiwa uinywe ama unainywa tu unanyonya ule kuku?
Uinyonye. Hapo hamna kitu. Yaani hamna hata kuweka labda kusema kwenye kikombe, anakuambia uinyonye, yaani damu vile vile inavyochuruzika ile anakuambia uinyonye, unywe. Basi utafanyaje? Ikabidi tu ninywe. Nilivyokunywa nyingine wakanipaka kichwani. Nyingine wakanipaka kichwani hapa utosini hapa. Wakaniwekea alama kama ya msalaba hivi kichwani ile damu. Nikarudi nyumbani. Tukarudi. Kurudi pale tukalala asubuhi yake hivyo hivyo, wananipa madawa mara haya mara haya. Tukaendaenda kama imefika siku ya 4, siku hiyo akaniambia leo unatakiwa unyoe hizi nywele unyolewe. Haya, ikabidi waninyoe kipara. Baada ya kunyoa hizi kipara, umeona, wakanipaka sio madude gani kichwani. Yale madude walionipaka yakanitoa naniliu. Yakanitoa kama vidonda kichwani.
Baada ya kupaka yale madudu.
Yakanitoa kama vidonda. Kumbe yule mganga na yeye naye anayo ile mijitu kama ya kule kwa mume wangu.
Ile mijitu ya ajabu ya kuoza.
Ile mijitu ya ajabu ya kuoza, kumbe na yeye anayo. Umeona? Sasa mimi baada ya kutoka vile, akaniambia ilikuwa mchana, nakumbuka kama ilikuwa saa 8 hivi. Akaniambia kaa hapa kwenye naniliu. Kaa hapa kwenye kigoda kile cha pembe tatu kile. Kaa hapa. Haya, nikakaa. Akachukua njiwa. Akanichinjia njiwa, akanizungushia. Akanizungushia yule njiwa yule kwa anaimba imba, akamchinja yule njiwa yule. Aliponichinja zile damu akanipakaza kichwani, yaani ile damu ya njiwa akachanganya na dawa. Akanipakaza kichwani kwenye vile vidonda. Alafu ndo anamuita lile jitu aje ananiliu. Anilambe mimi kichwani.
Kwenye hizo dawa na vile vidonda.
Ananiambia huyu usiogope. Huyu anavyofanya hivi, anavyokuwa analamba hiyo ndio dawa. Hivyo vitu, haya madonda yote kichwani yote yataisha hayo. Na hizi dawa unazoendelea kutumia, yaani usiogope kwa sababu hao ndio utakuwa kama upo nao karibu muda wote. Akawa ananiambia hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe jasiri, maana tunakufanyia hizi dawa ili usiwe na uoga. Sawa, nitafanyaje? Basi yani na yeye alivyokuja anatisha. Yani alivyo ni kauza, yani ana mikucha kauzaoza, yani binadamu si binadamu, jini si, yani hata eleweki eleweki yani jinsi alivyo. Kaja pale akawa ananilamba. Yani anavyonilamba mimi nasisimka, yani hata kupiga kelele, sasa nitafanyaje? Yani hivi yani najikaza yani.
Lamba hivyo vidonda kwenye huo upara.
Ananilamba. Sasa mimi huku Ukuja kuangalia afu mawasiliano ya nyumbani kwangu kule kwa mama sina. Mwana mamangu kule mimi akaja akafariki, mimi sijui, nipo tu huku kwa huyu mwanaume.
Mm.
Umeona? Basi akaendelea kunilamba. Alivyomaliza hapo kunilamba akaniacha, akaniambia sasa pumzika kidogo.
Mm. Mm.
Sawa, ikabidi nipumzike pale. Akachukua dawa nyingine ya unga unga akanipakaza kichwani.
Mm.
Haya, akaniambia nenda kalale. Nikaenda kulala. Kulala naambia mume wangu basi mimi nishachoka kukaa huku porini huku, maana mganga tupo mapolini. Nikamwambia mimi nishachoka kukaa huku porini, nirudishe nyumbani.
Mm.
Mimi nisamee tu, mimi sitarudia tena, mimi siwezi kutoa siri aina yoyote. Akaniambia huwezi kuondoka, subiria. Bado tu siku 3, sasa hivi utafanyaje? Utaondoka, utarudi nyumbani, wewe vumilia.
Mm.
Ila mume wangu alikuwa siku nyingine kama hiyo siku ambayo nilioa mimi kipara, mume wangu akaja akaondoka yule.
Alikuacha pale.
Aliniacha pale. Alivyoniacha pale, yule mtaalamu usiku hakunifanyia dawa yoyote, ila alikuwa tu ana kazi ya kuniingilia kila mara. Yaani kuanzia ule usiku mpaka asubuhi. Anafanya akichoka, akipumzika, anarudia tena. Maana alikuwa na mke wala nini, alikuwa yupo peke yake.
Na ni mzee ama?
Ni mtu mzima.
Mm.
Ni mtu mzima kabisa, ni mtu mzima. Sasa alikuwa na mambo ya ajabu sana. Ila alikuwa na nguvu.
Mm. Alikuwa yuko vizuri.
Alikuwa yupo vizuri, yani kama kijana alikuwa.
Mm.
Basi na yeye kuingia kwake anataka kinyume cha maumbile.
Mhm.
Anataka kinyume. Sasa nitafanyaje? Nalia, nakuwa nalia tu hivyo hivyo. Sawa, nampa, nitafanyaje? Ukikataa anafanya kinguvu. Ukifanya hivi yeye haelewi. Basi akawa ananifanyia hivyo hivyo, siku hadi asubuhi nimeamka sina hata nguvu.
Mm.
Wala mume wangu kaja akaniona pale. Vipi mbona umeamka? Nikamwambia mimi sijamwambia, aliniambia nisiseme. Nikamwambia tu nimeamka tu najisikia vibaya.
Mm.
Haya, ile tena akachukua tena dawa akaanza kunifusha. Dawa za kujifusha, nakwambia najifunikia, yani hizo dawa anaweka kwenye chungu. Alafu anakufunika na blanketi, yani hizo dawa zinakuwa yani moshi ule. Anakwambia mdomo acha wazi, ule moshi uingie mwilini. Yaani hadi kupumua vipunzi unakuta zinakata naishiwa nguvu. Yaani nikitoka pale yani nguvu nakuwa sina. Hivyo hivyo. Jioni anakwambia anachemsha tena dawa ya kuchemsha dawa jikoni. Anakwambia ujifunulie. Yaani ya kufusha nyingine ya kujifukiza ya moto na kujifunulia nayo nyingine.
Kuna moja unajifunika, moja unajifunulia.
Maana kujifunulia nayo unakuwa na dawa inachemshwa jikoni inachemka, ule mvuke utakao kuingia mwilini.
Mm.
Sasa ile dawa ya mvuke inakuwa yani ukitoka pale unakuwa kama umepauka.
Kupauka kivipi?
Yaani unavyojifunulia ile dawa sio anaweka yani mwe anachanganya changanya madawa mengi mengi. Yaani ukitoka pale unakuwa mweupe kama vile umepakazwa jivu.
Ah.
Akawa anafanya hivyo. Usiku ukitaka kulala hivyo hivyo. Kuna siku ile nakumbuka hiyo ambayo siku ya saba yake usiku alinichimbia shimo kwenye hiyo nyumba yake nyuma kuna akachimba shimo mfano kama wa kaburi.
Mm. Mm.
Akachimba ile shimo, wakanivisha tena nguo zao nyeupe. Walivyonivisha akaniambia mimi niingie kwenye ile, ilikuwa usiku. Wakaniambia niingie kwenye ile shimo.
Mm.
Akaniambia hii ndo dawa ya mwisho tunayokufanyia ili urudi kwa mume wako. Sawa. Ikabidi niingie kwenye ile shimo. Walipoingia kwenye ile shimo, wale ile mijitu nani ile mijitu ambayo nakwambia, yani wale watu vile viumbe vya ajabu vya wale wa kuozaoza wakaja usiku.
Mm.
Sasa ndio nikaona walikuwa wengi. Wakawa na furaha, wanakaa wananiambia huyu kashakuwa mwanachama wetu. Huko wanaimba nyimbo zao. Huyu kashakuwa mwanachama wetu. Huko wanaimba imba. Sasa mimi siwezi, wanaongea maneno hata hayaeleweki eleweki.
Ni Kiswahili.
Yaani hizo nyimbo zingine wanazoongea ni si wanaongeaje kama kilugha si kilugha. Yaani matamshi yao wanavyotamsha, yaani niko tu naelewa hilo. Sisi huyu kashakuwa mwanachama wetu nilikuwa naelewa hapo. Ila maneno mengine nilikuwa siyaelewi.
Mm.
Basi nilivyoingizwa mule kwenye ile shimo, wakaniingiza, wakaniambia unatakiwa ukae humu, wakanivesha nguo nyeupe zile, wakaniambia sasa hapa unatakiwa tukuchinjie damu unywe, ndio utakuwa kwenye chama rasmi. Haya, sasa nikasema haya. Wakaenda kuchukua damu, ile damu sijui ilikuwa ni ya paka, sijui ni kiumbe.
Anyway, damu imeletwa tu damu kama damu, lakini hujui ni ya nani.
Damu kama damu. Ila sasa cha kushangaza asubuhi nimemkuta paka pale kachinjwa kafa. Sasa nilikuwa sasa nasema hii si damu itakuwa ni ya paka. Maana asubuhi kunapokucha hivi nakuta paka tu kachinjwa katupwa sehemu. Jalalani ni katupwa. Sasa hapo tutasema damu ilikuwa ndio ile pale.
Lazima unaweza ukahisi hivyo.
Nikawa nahisi hivyo. Wakanipa damu kunywa, yaani ukishakunywa hii, yaani ndio unakuwa kabisa ushajiunga na hiki chama chetu. Yaani utakuwa hapa, yaani wewe uogopi kitu chochote kile. Kitachokuja mbele yako utakuwa uogopi. Kwa ananiambia hivyo. Sawa. Yaani kakaangu nilivyokunywa ile dawa nilisikia vibaya. Niliharisha ile siku. Yaani ule usiku.
Lakini wakati unakuja ulikuwa bado umefukiwa au mama tayari washakutoa?
Wakati nakunywa, yaani hapo kwanza wamenikalisha kitako hapo. Wananiambia watakuwa niwe kama wananifanya kama nazikwa. Alafu nikishatoka hapo ndo mambo mengine yanaendelea. Kwanza hiyo dawa wamenipa nikikaa hapo, niliposhaingia kwenye ile shimo ile nimekaa.
Yaani umefukiwa kwa kukaa.
Ndo nakupa hiyo dawa. Hiyo damu wamechanganya sio na vitu gani? Wamechanganya changanya. Yaani ukinywa ni ya ukakasi. Kainywa hivyo hivyo, nikainywa mpaka maana waliniwekea kwenye kikombe, akaniambia jitahidi umalize. Nikamaliza. Ila nilisikia kichefuchefu. Kile ningetaka kutapika nilishindwa kutapika. Basi walivyoniweka mule kwenye ile shimo ambalo walinichimbia mule, wakaniwekea na dawa zao mule mule, wakaniambia hii dawa ya mwisho utakuwa ujifukuzie ukiwa hapa. Hiyo ambayo ya moshi hiyo, wakaweka na madawa dawa mule, moshi ukawa unatoka, wakaniwekea na blanketi ambapo kwenye hilo kaburi walilonichimbia nilikuwa nimeegemea hivi nimekaa. Basi nikakaa pale wakanifukuzia, nilipomaliza wakanichanja tena ya mwisho, walivyomaliza kunichanja usoni. Walivyonichanja nikatoka. Baada ya kutoka pale tukarudi tukalala. Asubuhi yake akaniambiaje, kwa hiyo sasa hapa nendeni nyumbani, ila usijaribu ukatoka ukatoroka, wala usijaribu kuja kutoa hii siri, na usiende sehemu yoyote, hata dukani usiende.
Yaani wewe unashinda ndani tu.
Niwe nashinda ndani tu. Nikitaka kitu labda nimesahau kitu, labda nikisema nimesahau kitu, niingie kwenye kile chumba, niende mwe niwe naongea, nataka kitu fulani. Yeye mume wangu kule habari anakuwa anaipata.
Yaani mume wako kumbe mtu akiingia kwenye chumba au akifanya kitu chochote kwenye chumba yeye anajua.
Anakuwa anajua.